Inspector General of Police Douglas Kanja, a senior-most man in uniform in National Police Service, his plum job now hanging on the air. Pressure from Kenyans and members of parliament from both affiliations, that of Ruto and that one of Raila Odinga, vows is high time for him to resign. Barely a year after taking this hot seat, is his fate already predetermined as it was for his predecessor, Japhet Koome?
And I would like to ask the Inspector General of Police Douglas Kanja. He's a man from here, ni mtu hapa nyumbani. Wewe unajua hao watu walitupiga. Picha zao ziko. Most of them have criminal records. Why are you not arresting them and taking them to court? We know, of course, because walipangwa na serikali. Lakini siku moja Bwana Kanja utajibu hiyo swali. One day.
Karibu mtazamaji, ni kupashe yanayojiri na kuzua gumzo mitandaoni ya kijamii, na ni kuhusiana na jinsi Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja sasa amejipata pabaya, wa Kenya na wabunge wakitaka kujiuzuru kwake IG kutokana na ongezeko la uhalifu na kutowajibika kwa idara za polisi na hali kadhalika mauaji ya kikatili.
Na mimi nikushauri wewe kwa sababu ni mtu ya nyumbani. Wewe Bwana Kanja unatumika vibaya. Your predecessor Japhet Koome, mtoto wetu kutoka pale Meru, alitumiwa vibaya wakati ya Gen Z.
Hayo ikiwa ni matamshi yake naibu rais wa zamani Rigathi Gachagua akitoa onyo kwa IG Kanja na kumpa mawaidha ya kwamba huenda serikali inamtumia vibaya kwa kumlazimu kufanya kinyume na matakwa ya katiba ya Kenya. Mwishowe serikali itamnawa mikono, mwishowe serikali itajinawa mikono na IG Douglas Kanja abakie wa kulaumiwa na Wakenya. Ni kwa nini IG Kanja anasulubishwa?
Naomba unisikilize, kama utaenda kunifunga au usinifunge ni sawa. Mimi nimejitolea. Jambo la kwanza, sisi ni kabila ya Ruto na risasi inapigwa na kabila ya Ruto na unakula mshahara ya Ruto. Itakuwa maneno mbili, uende au tuanze kuua polisi. Chukua taarifa kwangu, usichukue ya mtu mwingine.
Ni mkazi wa eneo la Barikoi akizomea IG Kanja kufuatia mauaji kwa wenyeji wa Barikoi ambapo watu watano walitangazwa kupoteza maisha huku wengine wakijeruhiwa, mauaji ambayo ilitekelezwa na kikosi cha polisi ambacho Douglas Kanja anasimamia kama Inspekta Jenerali. On 30th April, mbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were aliuawa kwa kupigwa risasi jijini Nairobi, na hata kabla uchunguzi wa mauaji haujamalizika, Inspekta Jenerali huyu Douglas Kanja tayari alihusishwa kwa kuzembea kazini kiasi cha kuuawa kwa mbunge Charles Ong'ondo. Hivyo basi wabunge sasa are calling upon resignation of IG Kanja. Mtazamaji, ni kana kwamba naibu rais wa zamani Rigathi Gachagua anafahamu sana jinsi utawala ulioko unavyotekeleza wanayojua zaidi, hayo ikiwa ni maneno yake. Ningependa pia usikilize matamshi yafuatayo. Matamshi ya kwanza ikiwa ni yake Seneta Aaron Cheruiyot, mkaribu sana wake Rais William Ruto. Ingine pia ikiwa ni matamshi yake Gavana wa Homa Bay Gladys Wanga, na ambaye ni mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha ODM, mshiriki wa karibu sana wake Raila Odinga. Yote haya yakielekezwa kwa IG Kanja.
IG, rafiki yangu, umesikia yale ambayo wananchi wamesema kwamba watu walipigwa risasi jana kama wanyama, na wanapigwa risasi na officers wako ambao wewe unasimamia. Surely IG, hii shida itaisha lini Kenya, ambaye polisi wetu zamani, mimi nikigrow up, sijui ni training ya siku hizi hakuna, ama ni corruption, watu wananunua makaratasi ya polisi mpaka watu wanaenda ambaye hawafai kuwa polisi, ama shida ni nini?
And Were was not elected by fluke. No, Were was elected 2017 to 2022. Come 2022, Were had over 42,000 votes. His nearest competitor had 5,000 votes. That is a man you want to tell us was ruling by terror. And I want to say it here. The disinformation that has flooded social media It is not by coincidence. It is well orchestrated, it is well mobilized, it is well funded, it is well run, and the idea is to cover up the murder of Were. That is the truth of the matter. I also want to say that times that we cannot count, Were reported that his life was in danger. He reported here. I know that he even wrote to the Inspector General of Police. And I want the IG of Police to tell us, when Were reported all these issues, what did he do about it? What did he do about it? What did
Bwana Douglas Kanja, you are being set for the same. What will happen? Na mtaniambia, wewe utaambiwa useme hakuna abductions, hakuna nini ifanyike, kelele ikiwa mingi vile iko, utaitwa uambiwe andika barua uende wapi?
Will Inspector General of National Police Service Douglas Kanja stand all this pressure and accusation, or he will do an honorable thing and resign, as he was once warned and prepared about by former Deputy President Rigathi Gachagua? Mtazamaji, nijuze maoni yako kwenye sehemu ya maoni, na kwa moyo wa dhati ni kuombe ubonyeze subscribe button na alama ya like. Hapa ni NEMU Media, kituo nambari 2 nyuma ya hakuna.